Muda fulani uliopita nilisoma simulizi ya kushangaza kuhusu dereva wa basi aliyekuwa akisafirisha wagonjwa 20 kutoka hospitali ya wagonjwa wa akili katika jiji moja kwenda taasisi nyingine iliyo karibu, na njiani alisimama kununua kinywaji, jambo ambalo lilikuwa kinyume cha sheria na kanuni za mwajiri wake. Na alipokuwa ndani, wagonjwa wote 20 kwa namna fulani walitoka kwenye basi na kutoweka. Aliporudi na kugundua kilichotokea, hakutaka kukiri yaliyotokea na kupoteza kazi yake, hivyo akaendesha basi hadi kituo cha basi kilicho karibu na kuwapa watu usafiri bure. Kisha aliwachukua na kuwapeleka hospitali ya wagonjwa wa akili. Aliingia akawaambia wafanyakazi, hawa ni wagonjwa wanaoamini kweli wako timamu. Wafanyakazi walitoka wakawapokea hawa watu waliokuwa wamechanganyikiwa, wakawaleta ndani na kupuuza msisitizo wao kwamba hawakupaswa kuwa wagonjwa hapa. Kwa bahati mbaya, watu hawa hawakuwa na ushahidi wa kutosha kuthibitisha walikuwa timamu. Na amini usiamini, ilichukua siku 3 kabla ukweli haujajulikana hatimaye. Unaweza kufikiria jinsi watu hao walivyovunjika moyo wakijaribu kuthibitisha kwamba wao ni watu wazima wenye afya. Sasa jambo hilo lilinifanya nijiulize ingechukua muda gani kwetu kuthibitisha kwa mtu kwamba sisi ni Wakristo wenye afya. Ni ushahidi gani tungetumia kuthibitisha akili zetu za kiroho? Sasa tunaporudi tena kwenye Warumi 12, Mtume Paulo atatupatia vipande kadhaa vya ushahidi ambavyo vitaonyesha ulimwengu kwamba sisi kweli ni wafuasi halisi wa Yesu Kristo. Na hapa ndipo kipande cha kwanza muhimu cha ushahidi katika mstari wa 9 ambapo Paulo anaandika hivi: upendo wenu na uwe wa kweli, upendo wenu kwa wengine uwe wa kweli. Neno la Kigiriki kwa ajili ya neno wa kweli linamaanisha moja kwa moja bila unafiki. Katika tamthilia za Kigiriki za kizazi cha Paulo, waigizaji hawakuwa na mapambo makubwa ya jukwaa wala mavazi ya ajabu. Walikuwa wakibeba barakoa kwenye fimbo ili watazamaji waweze kuona kwa urahisi kama mhusika wao alikuwa wa huzuni, wa kusikitisha au mwenye furaha. Na mwigizaji aliitwa Hippocrates, neno ambalo ndilo chimbuko la neno letu mnafiki. Kwa maneno mengine, alikuwa anajifanya kuwa kitu ambacho si yeye. Basi Paulo anachosema hapa ni kwamba usivae barakoa ya upendo wakati ndani huna upendo. Uwe mwenye upendo kwa watu na upendo wako uwe wa kweli. Hii ni ile neno la upendo kwa njia agape. Agape ni neno linalomaanisha uamuzi wa hiari kutoa maisha yako kwa ajili ya maslahi bora ya yule unayempenda. Basi si hisia tu za kihisia. Inaweza kupelekea hisia za kihisia, lakini hasa ni uamuzi wa dhati wa moyo. Ninawaambia wanandoa wachanga wanaofunga ndoa kwamba wanafunga ndoa si kwa sababu walipendana, bali kwa sababu wamechagua kupenda. Wakili mmoja wa Kirumi wa karne ya kwanza kwa jina Minucius Felix aliandika hivi kuhusu Wakristo aliowajua. Alisema wanapendana karibu kabla ya kujuana. Umeona hii kuwa kweli, sivyo? Unagundua kwamba yule msafiri mwenzako kwenye treni au ndege, au yule mtu anayesubiri kwenye foleni pamoja nawe, baada ya mazungumzo mafupi, unagundua ni Mkristo, na mara moja mnapata ule muunganiko wa papo hapo, ule uhusiano wa karibu. Hii ndiyo ushahidi wa upendo wa kweli. Sasa katika nusu ya mwisho ya mstari wa 9 tunapata kipande kingine muhimu cha ushahidi. Kipande cha kwanza kilikuwa chanya, upendo kwa wengine. Sasa ushahidi huu ni hasi. Anaandika, chukia lililo ovu. Neno hili la Kigiriki lililotafsiriwa kama chukia linapatikana hapa tu katika Agano Jipya lote na ni neno lenye nguvu sana. Lingeweza kutafsiriwa kama dharau. Maelezo ya Paulo hapa yanaweza kutafsiriwa au kusemwa kwa maneno mengine, tazama uovu kwa hofu.
Na kwa njia liko katika wakati uliopo, ikimaanisha tunapaswa kuishi na chuki hii endelevu dhidi ya dhambi kila siku. Sasa labda unafikiria, subiri kidogo. Kwa nini Mtume Paulo angetaka kuwaambia Wakristo waumini wachukie dhambi? Kweli ni kwa sababu Wakristo wanaweza kujikuta kwenye dhambi kama wasioamini. Tunaweza kunaswa na dhambi, Paulo aliandika katika Wagalatia 6:1. Kwa kweli, Bwana alitufundisha kuomba kwamba Mungu Baba atusaidie hata kuepuka majaribu. Ukweli ni kwamba tumezungukwa na dhambi nyingi kiasi kwamba tunaweza kuzizoea, kuzikosa hisia. Na hata Wakristo wanaweza kuikaribisha badala ya kuidharau. Kwa hivyo ni nini mpango wetu wa utekelezaji ili kuendelea kupinga? Vema, Paulo anasawazisha hii hasi na amri chanya hapa. Anaandika, chukieni yaliyo mabaya, shikeni sana lililo jema. Neno la Kigiriki lililotafsiriwa shikamana hapa linamaanisha kuunganisha au kuweka saruji pamoja. Unaona, Biblia haituambii tu tusichopaswa kufanya, tuipinge dhambi. Inatuambia nini cha kufanya. Kaa mbali na dhambi na ukae karibu na lililo jema. Kupata glued juu yake, hivyo kusema. Kwa njia, huu ni usemi ule ule ambao Roho ya Mungu ilitumia wakati alimwambia Filipo mwinjilisti aende huko na kujiunga na gari la Mwethiopia, mdo saa 8 na madakika 29. Kwa maneno mengine, Filipo, nenda ukaribie gari. Nenda ukae ndani karibu na mtu na umfundishe. Na hivyo ndivyo hasa Filipo alivyofanya. Sasa kwa sababu Filipo alifanya hivyo, inamaanisha kwamba Filipo na lile gari sasa wanaenda upande mmoja. Basi hiyo ndiyo dhana hapa. Je, unaenda upande mmoja na lile lililo jema la kimungu? Hilo lingekuwa ushahidi wa Ukristo wako kwa ulimwengu unaotazama. Sasa kuna ushahidi mwingine muhimu wa kile tutakachokiita akili ya kiroho au afya ya kiroho. Unapatikana hapa kwenye mstari wa 10 ambapo Paulo anaandika, pendaneni ninyi kwa ninyi kwa upendo wa kindugu, yaani wa kifamilia. Neno hili la asili ni neno lililounganishwa, limetafsiriwa kama upendo wa kindugu. Ni neno lililounganishwa Philadelphia, Philein likiwa na maana ya upendo na Adelphos likiwa na maana ya ndugu. Philadelphia inamaanisha upendo wa kindugu. Sasa amri hii ni njia nyingine ya kusema kwamba mnapaswa kushangiliana kwa sababu mko katika familia moja. Ni lini mara ya mwisho ulimshangilia mtu mwingine katika safari yake, imani yake? Utaona kwamba Paulo hatuamrishi tushangiliwe. Anatuamrisha tuwashangilie wengine. Kwa hiyo tunapaswa kukuza sanaa ya kushangilia mwili wa Kristo. Na niwahakikishie hili, baadhi ya hayo mashangilio yatakurudia pia. Sasa Paulo anatupa kipande kingine muhimu cha ushahidi kinachoonyesha ukomavu wetu wa kiroho au akili zetu za kiroho. Anaandika hapa kwenye mstari wa 10, shindana kwa kuheshimiana. Napenda wazo hili. Haya, hivi ndivyo unaweza kushindana na mtu mwingine katika mwili wa Kristo. Jaribu kushindana kwa kuheshimiana zaidi na watu wengine. Hiyo inamaanisha uko kwenye mbio kwa njia za kuwa wa mwisho, kwa sababu unajaribu kuwafanya wengine wote wawe wa kwanza. Yohana Mbatizaji alionyesha ushahidi huu wa kumfuata Kristo kwa uhalisi, sivyo? Mapema katika huduma ya Yesu, wanafunzi wa Yohana walimjia Yohana na kumwambia kwamba kila mtu alianza kumfuata Yesu. Wengine hata walikuwa wanamwacha Yohana ili wamfuate Yesu. Sasa Yesu alianza kuvutia umati mkubwa wa watu ambao hapo awali walikuwa wanakuja kumsikiliza Yohana akihubiri. Yohana alijibu kwa maneno haya ya kukomaa ajabu ambayo yanaashiria ukuu wa kweli, utauwa wa kweli. Alisema hivi, yeye hana budi kuzidi, bali mimi kupungua. Hiyo saa 3:30.
Hivyo hapa ni nini tunahitaji kufanya? Wacha tujaribu kushindana na mawazo haya ya unyenyekevu. Ulimwengu utaitambua kuwa tofauti kabisa na jinsi wanavyofikiri na kutenda, na itakuwa ushahidi wa ajabu kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo. Sasa kuna kipande kimoja muhimu zaidi cha ushahidi wa akili yako ya kiroho. Paulo anaandika hapa katika mstari wa 11, msiwe wavivu katika bidii, muwe na juhudi rohoni. Mtumikieni Bwana. Neno ujuhudi hapa linahusiana au linarejelea maji yanayochemka. Ni njia ya mfano ya kusema Mkristo yuko moto moto. Tunatumia msemo huo leo, mtu huyo ana shauku kubwa ya kumtumikia Bwana. Labda unafikiria mimi si mtu wa aina hiyo wa kutoka nje mwenye shauku na uchangamfu. Sawa, Paulo hasemi kuhusu tabia yako. Anazungumzia roho yako. Anazungumzia njaa yako ya ukweli wa kiroho. Anazungumzia juhudi yako ya kiroho katika kutembea na Kristo. Hivi ndivyo ushahidi wa akili timamu ya kiroho, utauwa wa kweli. Tunaweza kupanga kifungu hiki kwa njia hii. Una ushahidi wa utauwa, kuchukia uovu na kushikamana na yaliyo mema. Una sauti ya utauwa wa Kristo akihimizana wao kwa wao, na una mtazamo wa utauwa, unyenyekevu, na una nguvu za utauwa, bidii kwa mambo ya Mungu. Ni njia gani bora zaidi ya kuonyesha ulimwengu kwamba wewe ni mfuasi wa Yesu Kristo mwenye afya ya kiroho? Naam, mpaka tutakapoanza safari tena wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.